Kuna nyakati inafika unajiona hauna thamani kama watu wengine, na hii inatokana na mawazo yako unayojinenea kila siku. Unapokuwa unajinenea mawazo hasi, mawazo ya kujinenea kwamba wewe hakuna kitu ambacho unaweza kukifanya, unajinenea wewe si kitu, unajinenea wewe si lolote, unajinenea wewe hakuna mtu anayekupenda kwenye hii dunia. Mara nyingi unapokuwa na mawazo hasi itakufanya wewe ujione hauna thamani kama watu wengine. Kwa nini unapaswa ufanye? Change your self concept. Badilisha namna unavyojiona. Jione kwamba wewe ni mtu wa thamani sana. Jione kwamba wewe ni mtu wa tofauti sana. Jione kwamba wewe ni mtu wa kipekee. Kwa nini ujione wewe ni mtu ambaye hauna thamani? Kumbuka uwepo wako hapa duniani inadhihirisha kuwa unalo kusudi ambalo Mungu amekupa, unapaswa ulitimize. Kumbuka Mungu anajivunia sana uwepo wako na Mungu anakupenda. Usiache kumwabudu. Kwa hiyo wewe ni mtu wa thamani sana. Kumbuka thamani yako haitokani na nini watu wanakiongea juu ya maisha yako, bali thamani yako inatokana na nini wewe unakiamini juu ya maisha yako. Kwa maana hiyo, kama ndani ya nafsi yako unaamini utafanikiwa, haijalishi mabilioni ya watu wanapinga kile ambacho unakiamini, utafanikiwa. Kwa hiyo wewe ni mtu wa thamani sana. Biblia inasema ujionavyo nafsini mwako ndivyo ulivyo. Kwa maana kama ndani ya nafsi yako unajiona utafanikiwa, hakika utafanikiwa. Haijalishi maelfu ya watu wanapinga kile ambacho unakiamini. Kama ndani ya nafsi yako unajiona wewe ni mtu wa tofauti, hakika utakuwa mtu wa tofauti. Haijalishi maelfu ya watu wanapinga kile ambacho wewe unakiamini. Kumbuka, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.